Nisaidie, najua nimekukosea. Naomba unisaidie kakaangu. Naomba.
Mustafa, acha kulialia. Hizi mali sio za halali, katafute mali za halali. Fata mstari niliyokufundisha. Na hii nyumba unang'ang'ania kulala huku ndani, mwanzo ulikuwa unalala wapi? Nenda kule kule ulikokuwa unaishi. Acha kupiga magoti, katafute mali zako za halali zinazotakiwa na Mwenyezi Mungu. Umenisikia? Acha kulialia. Sitaki kukuona unamwabudu kaka yako, unalialia mbele ya Kapipi. Sitaki. Fuata.
Mwanangu, nasikia kiu.
Yaani hapa kinachotakiwa wewe uteseke, mimi nipate mafanikio. Yaani wewe haya mateso yako kwako wewe ndio mafanikio ya kwangu mimi. Sasa usipoteseka wewe, mimi siwezi kupata hela. Kwa hiyo inabidi uteseke, unyanyasike, ufezeke, mimi niingize hela. Sawa mama?
Mwanangu, nimebeba mimba miezi 9 tumboni mwangu. Uwezo wa kukuua nilikuwa nao, lakini sikukuua. Mateso unayonipa nafuu niwekee sumu kwenye unga uniue kabisa.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unahisi wewe ukifa mimi nitaendelea kuwa tajiri? Unavyosema kwamba nikutilie sumu kwenye unga. Vitu kama hivi. Afu wewe unakaa, oh, Kapipi mwanangu, nenda kauze mtumba. Kapipi mwanangu, nenda kaendeshe pikipiki boda boda. Halo. Nilichokuambia ni kitu kimoja. Ni nani aliyekuruhusu unywe? Tumia akili. Saa nyingine usitumie akili za kitoto. Wewe ni mtu mzima unakuwa kama kichaa. Au toka uingie kwenye chupa umeshakuwa kama chizi. Nani anakuambia unywe? Niambie tutakuwa mwingine na nani? Humu ndani. Niambie. Usinikasirishe.
Mwanangu Kapipi, naomba unisamee baba yangu. Najua nimekukosea. Naomba unisamee baba. Ushanizoesha kuwa na vitu vizuri. Nishazoea kuwa na biashara nzuri na nyumba nzuri. Baba, nakuomba. Niko chini ya miguu yako mwanangu. Umeshanionjesha ladha ya chakula. Halafu nakuja kunipokonya mwanangu.
Nisikilize.
Nikauze mboga za majani baba. Nishasahau mwanangu. Ni sawa sana kumpa mtoto tonge la ugali. Mwisho wa siku unampokonya. Babangu, nakuomba.
Mimi nimesikia sana maongezi yako na nimekuelewa sana. Lakini kitu ambacho mnachoshindwa kuelewa nyewe binadamu, mnapopewa mnasahau kama mlishawahi kukosa. Unapopewa jua aliyekupa naye anatamani kuabudiwa.
Sasa mimi nakupa, unaniona mimi sawa na yule yule. Mimi sawa na wewe? Embu funga mlango.
Hapana mwanangu.
Funga mlango. Umeenjoy. Umefurahia mimi kupata adhabu ambayo ni adhabu ya maisha, ni adhabu ya milele kwa sababu ya upumbavu wako. Mama, hivi juisi kilichosababisha wewe unywe ile juisi ni nini? Ule kitu ambacho sijakupa ni nini? Mpaka umenifanya navaa nguo moja katika maisha yangu kweli?
Kwa hiyo mimi ninavyovaa hii nguo moja mpaka inanuka, hapa nilipo najisikia vibaya kwa harufu inayonuka. Mimi sio vibaya. Vibaya ni wewe kuvaa nguo moja mwaka mzima.
Tambua mimi nataka kuonekana Dodoma, Singida. Yaani ikitoka hapo Dodoma mikoa mbalimbali, nionekane na Wazigua, wa Makonde, wa Ndengereko, wa Machame, wa Fipa, Waha, mpaka wa Masai humo humo. Tanga kule kwa watoto wanaojua mapenzi humo humo wanione. Lakini wewe umeamua wanione na nguo moja kweli halali?
Wewe si ndio uliyenifanya hivyo mpaka navaa nguo moja kila siku? Si nilikwambia nasikia kiu? Wewe ndio uliyeamua. Acha nikae. Vuna hicho unachokitafuta. Ukishakipata ndio utajua thamani ya mama. Wenzako wanatafuta utajiri kwa kufanya kazi, sio kwa kuchukua kafara damu ya mama.
Wewe hapo ulipo upo dunia nyingine, mimi nipo duniani.
Kwa nini Mustafa na Kandoro hutaki kueleza ukweli?
Hauwahusu. Unaotuhusu ni mimi, wewe, wewe, mimi. Hakuna mtu mwingine au umbwa yoyote anayetakiwa kujua wewe wapi ulipo, kwa sababu wewe upo kwenye duka la mbinguni. Wewe unachokifanya unatafuta hela, unaleta hela na kuwa boss. Sawa?
Machozi yao wanayoyatoa ni laana kwako.
Unapokuwa unapigiwa simu, jua umepigiwa simu na nani. Si unachelewa kupokea simu manake nini? Umeniomba nikupigie simu? Yaani vocha yangu, simu yangu nakupigia wewe duka lako. Acha ushamba bwana. Hebu niletee whisky 4 hapo. Sasa hivi. 2 za baridi na 2 za moto. Unazo tatu? Okay, leta hizo hizo.
Kapipi? Hakuna haja ya kushtuka. Okay, have a seat brother. Have a seat. Bro, nimekuja kukukumbusha kwa sababu makubaliano yetu tuliyopanga ukiwa na akili timamu naona yanaenda tofauti. Nini kinaendelea? Kwa sababu uzembe unaoleta utakugharimu sana na muda unazidi kwenda. Ahadi zako na makubaliano yetu yanaenda tofauti. Nadhani unafahamu kwamba ulikuja kwangu na ukanieleza matatizo yako nikakusaidia. Hakuna kitu ambacho sijakuelekeza A to Z. What do you have to do, brother? You know everything. So sidhani kama kuna haja ya kugombana gombana, kukumbushana mara kwa mara, kwa sababu kila kitu ulichonacho ni cha kwetu.
Nakumbuka vizuri sana. Hakuna kitu ambacho ulichonacho sio cha kwetu.